Ukimya mwingi una kishindo kikubwa sana, na pengine tunaweza tukasema hivi kwa sababu Abdukiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa kimya sana kwenye muziki, yani hajatoa kazi hivi karibuni muda mrefu sana. Sasa maybe ukimya ule pale ulikuwa ni ukimya ambao una kishindo kikubwa sana, na pengine mashabiki wanaweza wakakosa hata cha kuuliza baada ya ukimya huo wote. Sasa kikubwa ni kwamba Abdukiba anarejea tena na kazi nyingine mpya kabisa, ukiacha kwamba alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu. Sasa ile kiwa anaenda kuikata na ngoma mpya ambayo ataiachia siku ya leo. Of course ni miongoni mwa ngoma ambayo inaitwa Aje. Sasa unafahamu Alikiba naye ana ngoma inaitwa Aje, si ndio? So Abdukiba naye amekuja na ngoma inaitwa Aje, na ni miongoni mwa kazi ambayo itakuwa released siku ya leo. Kama wewe ni shabiki wa muziki, basi utakuwa unasubiri kwa hamu kubwa sana kushuhudia kazi mpya ya Abdukiba. Mimi nasema kitu kimoja, kwa sababu tangu tushuhudie ile combination ya Kings Music wakitoa kazi kwa pamoja, Abdukiba akaja akatoa Sherikoko. Baada ya hapo kukawa na ukimya ukimya mrefu sana, hajatoa kazi muda mrefu sana. Watu wakawa wanajiuliza hivi Alikiba vipi au Abdukiba vipi, mbona kama hatoi ngoma ama ameachana na mambo mazima ya muziki na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni ukimya ambao una kishindo kikubwa sana, na pengine sasa hivi ndio anaweza kadhihirisha ukubwa, amini kitu ambacho alikuwa anakiandaa kwa muda mrefu wote huo. Sasa kwa wewe ni shabiki wa muziki, basi fahamu kwamba Abdukiba today anaachia ngoma yake katika kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio. So hii itakuwa ni kazi ambayo itaondoa maneno maneno yale ambayo alikuwa anazungumzwa mtaani kuhusiana na Abdukiba kutoachia kazi kwa muda mrefu. So na kukupa nafasi ya wewe kuacha comment yako hapo, nitakutetea uchambuzi wote kuhusiana na hiyo ngoma, lakini pia usisahau kutana na notification, kusubscribe ili usio uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa yote kutokea hapa hapa Jay Media.